بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 20 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439, katika darsa kitabu Jawami' al-Akhbar الإمام عبد الرحمن ابن ناصر السعدي رحمه الله تعالى، tulifikia الحديث الحادي عشر، التفقه في الدين دليل السعادة. Mtu kuifahamu dini yake na kuielewa dini yake na kuifuata ni dalili ya saada. قال رحمه الله تعالى عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. قوله عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا. خيرا نكرة في سياق الشرط فتعم جميع الخير. خيرا ni nakira, imekuja katika siyaq ya shart, kwa hivyo yaingia ndani yake kila khairi. Bimaana yule atakayepambika na sifa ya kufahamishwa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuitendea kazi ilmu aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu ameishindia kila khairi. Pengine mtu aweza kusema pamoja na kuwa hii khairi iliyokuja hapa ni khairi yenye kuenea, kila jambo la khairi alipata huyu mwenye ilmu ya kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala na kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin nara kathiran mimman tafaqaha fi ad-din fuqara, tuweza kuona wengi katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafahamisha dini ni mafakiri, maskini. Mbona hii khairi hawana? Na Allah subhanahu wa ta'ala ameita mali katika Quran kuwa ni khairi, wa innahu lihubbil khairi lashadid, in taraka khairan alwasiya falilwalidain wal aqrabin. Kaita mali ni khairi. In taraka khairan yani mala, kusudiwa mali. Fama aljawab? Yuqalu هذا الخير وإن سماه الله جل وعلا خيرا بحسب ما تعارف عليه الناس، إلا أنه بالنسبة لخير الآخرة كلا شيء. جواب ni kuwa hii khairi pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameita khairi, yani mali, kama vile ilivyozoeleka kwa watu, isipokuwa ukipima na khairi ya akhira Ni kana kwamba sio chochote. Huwezi kupimisha mtu aliyepewa mali katika hii dunia na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemuingiza katika pepo yake, hawezi kuwa sawa. Aweza mtu kufunguliwa katika dunia, lakini kesho akakosa, asipate chochote katika akhira. Kadhalika Allah aweza kumfungulia mtu katika dunia ikawa ndiyo sababu ya kupata daraja za juu peponi, kama as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, walikuwepo katika wao watu ambao Allah amewafungulia katika dunia, amthal Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, Abd al-Rahman bin Auf radiyallahu anhu, Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, na wengineo katika masahaba, na ikawa ni sababu ya wao kufaulu katika hii dunia zaidi, kiasi cha kuwa wale fuqara walikuwa wakiwaonea ghibta, wakitamani kuwa kama wao, mpaka kumwambia Mtume sallama, dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujuri wad darajati al-ula, wale waliona mali wamekwenda wao na ajiri yote na daraja za juu, hatuwezi kuwafikia, kwa sababu walitumia mali yao kwa ajili ya kujiandalia akhira. Kwa hivyo ukipima hii khairi ambayo ni mali na khairi ya akhira, kala shay. Mfano wake mwingine katika hadith sahih tupokewa na Imam Muslim, man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah, ولم يقل من كرب الدنيا والآخرة. Mwenye kumuondolea ndugu yake Muislamu janga katika majanga ya dunia, Allah subhanahu wa ta'ala atamuondolea yeye janga katika majanga ya siku ya kiyama. Wala kusema atamuondolea yeye majanga ya dunia na akhira, kwa sababu lianna kuraba dunya kullaha, yale majanga ya hii dunia yote unayojua ni majanga na matatizo ya kidunia, la shay'a binisbati kurabi yawm al-qiyama, si chochote ukipima na mambo mazito siku ya kiyama. Kuna mambo mazito sana, hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. قوله صلى الله عليه وسلم يفقهه في الدين، الفقه الفهم، فقه ni mtu kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. والمراد به ثمرته وهو ما يترتب عليه من العمل. Na hapa makusudio si kufahamu dini tu, kuwa mtu ameisoma na kuifahamu peke yake, la, bali matunda yake nao ni kuitendea kazi ile ilmu aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu aitaka kheri katika wanadamu na majini, anaitaka kheri kweli, basi aelekee katika kuitafuta ilmu ya kisheria. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Kwa hiyo makusudio hapa ni matunda yanayotokea kwa mtu kuifahamu dini yake. لأن الفقه والفهم والعلم إذا لم يقترن بالعمل لا قيمة له. Kwa sababu fiqh, ufahamu, ilmu ikiwa haitakwenda sambamba na amali, haina maana yoyote, haina qima, haina thamani yoyote. Bal huwa wabalun ala sahibihi, bali ni majanga na maangamivu kwa yule aliyebeba ilmu kama ile.
Allah subhanahu wa ta'ala akimweleza mwanawachuoni ambaye amempa ilmu akawacha kuitendea kazi ile ilmu na kuegemea katika hii dunia, akampigia mfano mbaya sana, mfano mbaya sana. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha ay bil-ilm ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Huyo alikuwa ni mwanachuoni ambaye lau kama angelishikamana na ilmu aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala na kuitendea kazi, Allah angemnyanyua. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawa. Dunia ndio aliyoitanguliza mbele na matamanio ya nafsi. Tizama kutoka katika ilmu na kuwa huyu ni mwanachuoni, akashuka katika daraja mpaka Allah subhanahu wa ta'ala kusema famathaluhu kamathalil kalbi, mfano wake huu ni kama mfano wa mbwa. Mbwa wakati wowote yeye ulimi wake ameutoa nje, amekwenda mbio hakwenda mbio, yeye ulimi wake kwa nje. Dunia anavyoitaka mtu kama huyu hachoki nayo, ataka tu. Yani ni kama mfano wa mbwa aliyetoa ulimi, yeye tafuta hiyo dunia tu kule iliko. Na nyinyi waangalie wale waliosoma dini kwa ajili ya dunia, huu ndio mfano wao. Waangalieni watu wanaokwenda mbio, muona mpaka kofia haikai vizuri kwenye kichwa, enda mbio tu, kijasho kimemkatika kila mahali. Kuna nini? Nimeitwa kule, nimeitwa kule, nenda huku, nenda kule. Wa hakadha yaishi. Annahu qaddama ad-dunya wa qaddama hawahu. Na huu ni mfano mbaya sana. Kwa kinachokusudiwa hapa ni kufanyia kazi ilmu, si kuifahamu peke yake. Na hii ni kwa yule ambaye hafanyia amali ile ilmu. Fakaifa idha qurina bishay'in min al-mukhalafat wal ma'asi, itakuwaje ikiwa ilmu mtu ataikusanya pamoja na ilmu yake Allah iliyompa maasi, akawa amuasi Allah subhanahu wa ta'ala ala ilmu, juu ya ile ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, yasi Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka watu wakitizama sema kama mbona yule mwenyewe amesoma na yofanya vile, sisi nani? Yani alawam akawafanya wawe na jur'a katika kufanya maasi kwa sababu yake. Huyo dhambi yake ni kubwa zaidi, na sallallahu alaihi wassalam. وقد تجد بعض الفساق يحملون شيئا من العلم والفقه وليس هذا بعلم ولا فقه في الحقيقة. Utapata baadhi ya watu ni fusaq, fasiq, lakini amebeba katika ilmu na maarifa, lakini uhakika wa mambo ile si ilmu. Uhakika wa mambo si ilmu. Lau kama ingelikuwa ni ilmu angelitendea kazi. Wa in sammahu an-nasu ilman wa fiqhan, hata watu wakiita yule na ilmu ana fiqhi yule, lianna al-fiqha fi ad-din inma huwa ma nafa'a. Ufahamu katika dini na ilmu katika dini ni ile ambayo ndani yake kutapatikana manufaa. Amma alladhi la yanfa falaysa bifiqhin wala ilmin, ama kile ambacho hakinufaishi basi hakiitwe ilmu, wala hakuna faida mtu kuwa na ilmu kama hiyo ambayo haitamfaa chochote, hakuna faida. وفي الحديث يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله، والعدول الذين يحملون العلم هم الثقات. Huibeba hii ilmu katika kila kizazi wale waadilifu kati ya wao, na mwadilifu katika wale wanaobeba ilmu ni wale thiqat, watu wanaoaminika katika ilmu walioibeba.
ويشير إلى ذلك قوله جل وعلا إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة. والجهالة هنا ليست عدم المعرفة. Hapa katika hii aya ya'maluna su'a bijahala, sio kuwa ile dhambi anaifanya haijui, la. إذ لو كانت كذلك لم يكن للإنسان إذا زنى وهو يعرف أن الزنا حرام توبة. لو kama ingelikuwa maana yake ni hiyo, ingelikuwa yule anayezini anapozini ajua kuwa zina ni haramu, ingelikuwa hana tauba, kwa sababu alifanya lile jambo kwa ilmu akijua ni dhambi. وكانت التوبة للشخص الذي يجهل حكم الفعل, ingelikuwa tauba ni kwa yule ambaye hajui hukumu ya kitendo peke yake. Bal المراد هنا كل من وقع في معصية إذ كل عاص جاهل. Kila mwenye kufanya maasi ni jahil, hata akawa na ilmu, hata akawa na ilmu. Sasa tena ilmu, anayefanya maasi, anayefanya munkarat, kisha Allah amempa ilmu, huyu aitwa jahil hata kama na ilmu, kwa sababu anapofanya maasi ni jahil. ولو تم علمه بما عصى به خالقه سبحانه وتعالى ومولاه، ولو تم علمه بما عصى به خالقه ومولاه، حتى كما ilmu yake imetimia kwa yale maasi anayomfanyia Mola wake, huyu aitwa jahil. واستدل ابن عبد البر بالحديث على أن كل من عرف أو عرف بحمل العلم فهو عدل. ابن عبد البر ametoa dalili kwa hii hadithi, akasema maadamu yahmilu hadha alilm min kulli khalafin udulu, kwa hivyo kila aliye na elimu ni adil, ni mwadilifu, maadamu ana ilmu ni mwadilifu. Wasawabu alaks, lakini usawa ni kinyume cha hivyo. Wa anna kulla adlin yahmilu alilma fahuwa alim, kila mwadilifu anayebeba ilmu ndiye mwana wa chuoni. Ama ikiwa si mwadilifu, hata ukabeba ilmu huitwi nani? Ni mwana wa chuoni. Malilewa. Bikhilafi ghairi al-adl fa innahu wa in hamalahu falaysa bi'alim, kinyume na asiyekuwa mwadilifu, hata akibeba ilmu haitwi mwana wa chuoni, maadamu ni muovu ni muovu tu. Na hapa ni kama kuwahimiza waadilifu waaminifu kuibeba ilmu, sababu uwanja kama huu wakiachiwa mafasik watachukua ndiyo fursa ya kupoteza watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tahrif na ta'wil na talbis, wallahi tumeona watu kama wengi tu. Kam minhum, kuna watu ambao wamezoeleka mitaani kuitwa fulano maalim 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 kwa sababu yovaa kanzu na kofia, mara siku ya Jumamosi wala gati. Mmoja namjua akiambiwa na wenzake, kwa nini wala gati? Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, Allah ametuumbia vyote hivi, ametuumbia sisi, basi kula na nguruwe pia umeumbiwa, na mbwa pia kula, sababu pia umeumbiwa, sio? Na kula na nguruwe na mbwa, kunwa na damu, kula mfu, sababu umeumbiwa. Na watu maskini wa mtaani kama mtaa kama huo utaona yule ana ilmu, yule ndio ruhusa ya kufanya mambo kama yale. Fasiq fasiq, na'udhu billahi min ilmin la yanfa. Ikawa ndiyo sifa kwa watu, na pengine aweza kuwa iwala madude yale anayoyala huku yuatoa zile aya. Sasa tena kila bando yuatoa aya yule, sana watu wazungumza, watu wazungumza mtaani, hawajui kuwa kile kitendo anachokifanya ni uovu wa hali ya juu. Nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo uwanja wakiachiwa fusaq, wakawa wao ndio wataibeba hii ilmu, itakuwa ni hatari katika umma. Wa alaykum salam. ولهذا يكثر المسخ في آخر الزمان في هذه الأمة، كما alivyoeleza Mtume sallam, kutakithiri masakh, binadamu kugeuzwa katika akhir zaman, katika huu umma. Wayakthuru fi ta'ifatayn minan nas. Na hii masakh si lazima mtu ageuzwe tumbiri, ageuzwe nguruwe, ageuzwe, si lazima. Wallahi kuna masakh mbaya zaidi, moyo wake mtu kufanywa kama wa mnyama, akawa iwafanya mambo maovu kabisa kama mnyama. Kuna masakh mbovu kama hii ambao wengi katika watu pengine washafanyiwa na hawajijui. Sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo kwa watu wawili litakithiri, watu aina mbili: alhukamu adh-dhalama alladhina yudhilluna an-nasa an dinihim, viongozi madhalim ambao wapoteza watu kutokamana na dini yao. Yeye ndiyo kiongozi akawa ni sababu ya umma kupotea. Wal ulama alladhina yubaddiluna shar'a Allah bitawili tab'an liahwaihim wa masalihihim, na wanawavyuoni ambao wabadilisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala wakaitafsiri kwa kufuata matamanio yao na maslahi yao, kama dhakara Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala fi Ighathati al-Lahfan. Au watu aina mbili. والفقه هنا أعم من أن يكون فقه الأحكام الشرعية العلمية في العبادات والمعاملات ونحوها. Na fiqh hapa imeenea zaidi, wala sio fiqh katika ahkam za kisheria za kielimu katika ibada na muamalat peke yake, la, bal huwa amun yashmaluhu ويشمل الفقه الأكبر الذي هو الاعتقاد وغيره. Bali hii yaingia katika fiqh, yaingia katika fiqh ya kujua ibada, muamalat, na pia ndani yake yaingia fiqh ambayo ni kubwa zaidi, ambayo ni aqida na tauhid. Ndio asas, ndio msingi wa sheria hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fajami'u abwab ad-din fiqhun, milango yote ya dini ni fiqh. Al-iman والتوحيد، الطهارة، الصلاة، الصيام، الزكاة، الحج، البيوع، المعاملات، الأقضية، الأنكحة، المغازي، السير، الشمائل، الفتن، الاعتصام، الدعوات، الأذكار، كل هذه الأبواب من الدين. Milango yote yaingia katika dini. Kuna baadhi ya milango ambayo kwa kweli wengi katika wanafunzi talabat ilm la yulquna laha bala, taona hawajali kuyasoma milango kama haya, kaabwabi arriqaq mathalan, milango ambayo yazungumzia kulainisha nyoyo, ahadith zinazungumzia kulainisha nyoyo. Hili ni jambo leo ambalo wengi katika watu wameligura. Tumkuta talib ilm ana bidii katika kusomesha, lakini ikifika mlango wa raqaiq hayuko kabisa. Bali mtu aweza kuona ni udhaifu kwa mtu kusoma raqaiq au kadha, ukaona ajiweka mbali na zile ahadith ambazo zazungumzia kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na khashya aljanna wan nar. Na Allah subhanahu wa ta'ala akiwasifu waumini asema alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao wana hofu, wenda mbio. Hili jambo litakosekana ikiwa mtu hatasoma raqaiq ambazo zitamlainisha moyo wake.
Jambo ambalo wengi wetu tumeligura. Mtu akaona masala ya kuzungumzia janna, kuzungumzia nar, mambo ya kawaida tu. Atakaonekane ni jabal katika ilmu kwa kuwa azungumzia muamalat na masala ankiha na masala talaq, kwa mfano buyu' kadha. Haya somo na haya somo yote. Na wewe sikiliza durus za Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a. Wallahi ya durus. Na Allah akikujalia safari kwenda Maka au Madina, nenda kuhudhuria durus za maulama, utaona ile athari ya ilmu kwa wale wanaoviona walioko kule. Ni mtu akimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wahisi ndani ya moyo wako kwa huyo mtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na wahisi ile taadhim ya kuadhimisha ilmu na kumaadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nakumbuka kuhudhuria moja katika durusa moja katika maulama, alikuwa haram, amesahau jina lake, mtu mzima, alikuwa akisomesha aqida, al-aqida al-wasitiyya sharh al-Harras. Wallahi tastaghrib, yani hapiti sentensi moja mbili yosimama kimya hivi, subhanallah, Allahu akbar, subhanallah, akisoma zile nusus za sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Walhudu, kwa wale wenye kusikiliza ule utulivu ulioko pale, alhamdulillah. Leo utapata watu wasema kusoma aqida kufanya moyo uwe mgumu. Vipi moyo mgumu? Na unaenda kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua nani Allah subhanahu. Bali kusoma aqida ni katika raqaiq, jambo ambalo lainisha moyo wa Muislamu akimfahamu Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la raqaiq hiya almu'ina lahu ala abwab alhalal walharam. Wallahi moyo wa mtu kiwa mlaini yamsaidia yeye katika milango ya halal na haram. Yule mwenye kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala atajiweka mbali na haram, na daima atakuwa anachokitaka ni halal, ajiepushe na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faliyakun al'abdu minha ala dhikrin wa inaya, fakullu ma jaa bihi alwahyan dinu, kila kilichokuja katika wahi Quran na Sunna ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. وطالب العلم يعنى إضافة إلى الوحيين بما يخدمهما. كذلك طالب العلم ajishughulishe baada ya wahyain vile vinavyofanyia khidma Qur'ani na Sunna na kumsaidia katika kufahamu Qur'an na Sunna kama ilmu za ala kal-usul wa ulum al-Qur'an wa usul al-hadith wa usul al-fiqh wa ulum al-arabiyya النحو والصرف والبلاغة. Awe atasoma hizi fani nyingine ambazo zitamhudumikia yeye au kuhudumikia ile ilmu aliyobeba ya Quran na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hizi ilmu za ala zamsaidia mwanafunzi katika kuifahamu Qur'ani na kuifahamu Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, mwanafunzi akifuata njia kama hii na akaafikishwa kupata mwalimu aliye na huruma na yeye, anayemtakia kheri, anayemuongoza katika njia ya sawa, njia ambao wamefuata wanaovyuoni wale waliopita, biidhnillahi taala adraka bughyatahu, atakuwa ni mwenye kupata yale aliyoyalenga. Wallahu almusta'an. Qala rahimahullahu ta'ala الحديث الثاني عشر محبة الله للمؤمن القوي. قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير. احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز، وإن أصابك شيء فلا تقل لو أني فعلت كذا وكذا ولكن قل قدر الله وما شاء فعل، فإن لو تفتح عمل الشيطان. رواه مسلم. قوله المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. خير وأحب صيغة أفعل التفضيل، صيغة أفعل التفضيل، yani huu ni bora kuliko huu, na hapa imetumika katika mlango wake. Bimaana أن المؤمن القوي والمؤمن الضعيف يشتركان في أصل الصفة. مؤمن mwenye nguvu na mu'min dhaif wote wawili hawa washirikiana katika asli ya sifa ambayo ni imani. Wote wawili ni waumini. ويزيد المؤمن القوي في هذه الصفة على المؤمن الضعيف. Ingawa yule mu'min aliye na nguvu katika imani yake amemzidi yule mu'min ambaye ni dhaifu katika hii sifa ya imani. Bimaana imani yake yule ina nguvu zaidi kuliko huyu ambaye ni dhaifu, lakini asl wote ni waumini. وإنما كان المؤمن القوي خيرا وأحب من المؤمن الضعيف لما يترتب على تلك القوة من حزم وعزم وإصرار على أفعال الخير اللازمة والمتعدية. Na amekuwa huyu mu'min ambaye ana nguvu katika imani yake apendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mu'min ambaye ni dhaifu, kwa sababu katika nguvu ndani yake kupatikana azma na mtu kukakamaa katika kufanya mambo ya kheri yanayomfaa nafsi yake na yanayowafaa wengine. Qawi, ana nguvu katika dini yake. فالمؤمن الضعيف قد يضعف عن بعض ما أوجب الله عليه. Mu'min ambaye ni dhaif aweza kudhoofika katika mambo mengine ambayo Allah amemwajibishia. وقد تضعف نفسه أمام المغريات فيرتكب بعض ما نهى الله عنه. Na huenda huyu mu'min ambaye ni dhaifu nafsi yake ikawa dhaifu mbele ya mambo yenye kughuri, ukamwona ni mwenye kufanya baadhi ya yale ambayo Allah ameyakataza. Kadhalika aweza kuwa dhaifu kutokamana na kuifikisha kheri yenye kuenea, kinyume na yule mu'min ambaye ni qawi. Wa in kana fil jami'i khair, pamoja na kuwa wote wawili hawa katika nini? Khairi, wote wana khairi. Lianna al-iman khair, sababu iman ni khair. Kwa hiyo mu'min qawi ambaye ana nguvu apendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko yule mu'min ambaye ni dhaifu. Ihris ala ma yanfa'uka, ubdhul wus'ak fi tahsil ma yanfa'uka fi dinika wa tahqiq alhadaf alladhi khuliqta min ajlihi. Kwa kadri ya vile utakavyoweza, weka nguvu zako katika kupata kile kitakachokunufaisha wewe katika dini yako na kuhakiki malengo ambayo kwa sababu yake umeumbwa na kuletwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-ubudiyyatu lillahi jalla wa ala, kuwa wewe ni mtumwa mwenye kumwabudu Allah jalla wa ala. Kadhalika wama yanfa'uka fi dunyaka mimma yu'inuka ala amri akhiratika, kadhalika kuwa na pupa na nguvu katika kukifuata kile kinachokunufaisha katika dunia yako na kukusaidia wewe kwa ajili ya akhira yako. وكثير من الناس بحاجة إلى هذا الأمر لكونهم يضيعون أوقاتهم Min ghairi faida. Wengi katika watu watakana wakumbushwe maneno haya. Utapata wengi katika watu wapoteza nyakati zao pasi na faida yote, la fi dini wala fi dunyao, la katika dini yao wala katika dunia yao. Wa kathirun minan nasi bihajatin ila an yuqalu lahu wala tansa nasibaka min al-akhirah, ma min ad-dunya, min al-akhirah. Amevama katika dunia kiasi cha kuwa ahitaji ambaye basi usisahau sehemu yako kwa ajili ya akhira yako. Sisi katika Quran tuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kwa sababu gani? Kwa sababu maamrisho yamekuja mengi ya ibada mpaka kiasi cha kuwa aweza mtu akavama katika ibada akasahau kabisa dunia yake. Allah kukumbusha wala tansa nasibaka min ad-dunya, sehemu katika dunia weka. Lakini leo sisi tunahitaji kuambiwa wala tansa nasibaka min al-akhirah, kwa sababu nyakati zetu zote tumezipoteza katika dunia, waliyadhu billah, tukasahau akhira. Hii ndio hali ambayo sisi wengi wetu tuishi. Lahath waraa ad-dunya, tuenda mbio waraa ad-dunya, kutoka uamke wewe uko nyuma ya dunia, uenda mbio mpaka usiku walala. Kuna watu atoka alfajiri nyumbani, akirejea nyumbani saa 4 saa 5 usiku, watoto wake akuona na wao wala nini. Mimi nawatafutia, watafuta nini? Watafuta nini ambacho wengine hawakutafuta? Kipi wewe utakifanya wewe katika hii dunia ambacho watu hawakufanya? Hawin ala nafsik, jipange vizuri, kuna akhira. Mtu akajiona yeye ndiyo mwanamume zaidi kwa kuwa kaenda mbio sana kwa ajili ya dunia. Hata swala pia akiswali aswali ofisini, hana muda. Kenda msikitini nikirudi nitakuwa ninapoteza time kwenda kurudi, hiyo nusu saa hiyo imepotea tu bure bure hivi. Subhanallah. Aya, wala tansa nasibaka min al-akhirah, usisahau sehemu yako ya akhira. Na watu wahitaji kuambiwa hivyo, namna walivyovama katika dunia, akaipa zaidi ya haki yake. Wa akhadhaha min ghairi wujuhiha wa sarafaha fi ghairi mustahiqiha. Mwanzo ameichukua dunia kwa njia ambayo sio sawa, kisha akaifikisha kwa mali ambapo sipo. Hii ni hali ya wengi katika sisi. فالناس عموما بحاجة ماسة إلى الحرص على ما ينفع. Watu wote umuman, generally tukizungumza ni kuwa watu wahitaji kukumbushwa kuwa na pupa na kile kinachowanufaisha na malengo ya asli ambayo kwa sababu yake Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba huyu mwanadamu na kuteremsha vitabu na kutuma mitume kwa ajili ya nini? Ibada, kuhakiki jambo la ibada. Kwa hiyo tuwe na pupa mwanzo kabisa katika kuhakiki hili lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili yake ametuleta hapa duniani. Wasta'in billah, ay yatlubu al-auna minhu, utake msaada kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wathiq bi rabbika wala ta'jaz, kuwa na imani na Mola wako, usifanye ajizi. La tayas, wala usikate tamaa, wala tamalla, wala usivunjike moyo ukawa umechoka umepatwa na uchovu. La, bal ta'allam wa'mal wabdhul wamur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, ihris ala ma yanfa'uk. Changamka Muislamu, changamka Muislamu, tafuta ilmu, tendea kazi ilmu yako, fanya bidii, amrisha mema, kataza maovu, kuwa na pupa na yale yanayokunufaisha. Na pia unapofanya ile bidii yako unafanya ukapata yale malengo yako, usijione ukajiona ni kwa kuwa nafsi yako ina bidii sana ndio ukapata unachokitaka.
Ukisema mimi nimefanya, nimepanga mipango yangu, unajua watu wajipanga, mimi nilikuwa nimejipanga. Mimi nimefanya, jisifu sasa. Mimi mwerevu bwana, mimi nimefanya hivi. La, falmar'u min ghairi aunin min Allah subhanahu wa ta'ala amaluhu wabalun alayhi. Wallahi Allah asipokusaidia amali yako itakurudia nyuma, utaangamia. Fa anta ma'murun bibadhli sabab wan nata'ij biyadi Allah jalla wa ala. Kile ulichokuamrishwa wewe ni ufuate sababu na natija mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Fala budda min al-isti'anati billahi fi kulli shay. Katika kila jambo lako lazima utake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kutaka msaada kutoka kwake katika kuhakiki lengo kubwa la ibada. Katika kila rakaa, katika rakaa za swala tusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutaka msaada. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha kana kadha wa kadha fa inna law taftahu 'amala ash-shaytan. Umeingia katika biashara mwaka tu hivi, kiangalia faida ona faida ndogo, sema mimi bwana ningelikuwa ninafanya biashara ile ningelikuwa ninapata faida nyingi mwaka mzima faida ti, afadhali ningefanya nini, ningenunua nyumba nikiuza. Mimi kwenda kufungua biashara supermarket hapa, nauza nyanya tu na mayai, hamna chochote. Afadhali ningefanya hivi, ningefanya hadha. La yajuz, la yajuz. Wama yudrika annaka law fa'alta kadha kana al-amr a'zam wa afdal, hadha ghaib. Wewe wajuaje lau kama ungefanya vile ingelikuwa mpata mazuri zaidi kuliko hivi? Wajuaje wewe? Na ni ghaib. Bali kuna ihtimali kuwa lau kama ungefanya biashara kama ile ingekushughulisha wewe katika dini yako, ingekushughulisha wewe katika dunia yako bila faida yoyote. Na huwezi kujua Allah subhanahu wa ta'ala amekuepusha na shari gani. Kuwa labda ingelikuwa ungefanya hicho unachosema lau kama ningelifanya hivi ingelikuwa ni shari kwako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakuondolea. Walakin qul qaddara Allah wama shaa fa'al. Idha usibta bimusiba, msiba wote ukipata, khasirta, maridta au ghairi dhalika mimma yahsul lil-insan min darar fi badani au fi malihi au fi waladihi, fa'lam anna Allah jalla wa ala huwa alladhi qaddarahu wa aradahu. Chochote kinachokupata katika msiba, katika nafsi yako, katika mali yako, katika watoto wako, fahamu kitu kimoja, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alikukadiria, yeye peke yake. Kwa hivyo ukishajua anna Allah subhanahu wa ta'ala lahu al-mashia at-tamma wal-qudratu an-nafidha, yeye ndiye mwenye matakwa ambayo yametimia, akitaka jambo lake hakuna anayeweza kurudisha. Faqul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al wasbir 'ala al-maqdur. Ni qadar Allah ameipanga na anachokitaka yeye atafanya. Kwa hivyo usubirie kwa kile ambacho Allah amekukadiria. Na katika kila msiba unaokupata kuna ajri ikiwa utaridhia kwa kile alichokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Fa inna law taftahu amal ash-shaytan wa 'amaluhu at-ta'assuf wat-tawajju' wal-huzn al-mufdi ila al-'ajz wal-kasal. Kazi ya shetani ni ipi? Kazi ya shetani ni kukutia wewe huzuni, akutie dhiki na huzuni ambao utakupelekea wewe katika kuwa na ajizi na uvivu wa kutofanya jambo. Walau fi umuri dunya mamnua, katika mambo ya kidunia kutumia lau imekatazwa.
Fala taqul law anni fa'altu kadha wa kadha, usiseme mimi ningefanya hivi na hivi, usiseme hivyo. Wa amma fi al-umuri al-akhirah wa tamanni al-khair فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول لو استقبلت من أمري ما استدبرت لجعلتها عمرة. Ama katika mambo ya akhira sawa, umeondoka bila kuswali pengine sunna raka mbili baadia ya maghrib, ukasema nitakwenda kuswali, nitaswali nenda hivi kidogo na nitaswali sasa. Ukitoka yeye mpaka Isha iwe inaadhiniwa kuswali. Wallahi lau kama ningelibakia pale msikitini nikaswali ingelikuwa ni khair. Hapo ukatazwa. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo la akhira. Kuilaumu nafsi kwa lau, kwa sababu ya upungufu uliotokea katika jambo la kidini, la ba'sa minhu, haina neno, la ba'sa minhu. Adhana yaadhiniwa, wacha mimi kwa vile nenda mahali fulani nitaswali mahali fulani, na pamoja na kuadhana yaadhiniwa katika ule msikiti ulio karibu na wewe, mara ukienda umeshikwa hapo na izdiham ya magari, jamaa hukuipata. Wallahi lau kama ningelikuwa pale pale nisikia adhana ningeswali pale msikitini, ningelikuwa ninawahi, ningewahi jamaa. Katika jambo kama hili yajuzu. Amma taassufu bilaw ala umuri dunya fala yajuz. Ina kima gani dunia atauitie lau ndani yake? Sababu hakuna faida yoyote siwa taqattu' alqalb hasratan wa hamman, katakata moyo wako tu bure kwa majuto yasiokuwa na maana. Wala yumkinu tadaruku ba'da wuqu'i, wala huwezi kudiriki baada ya kutokea lile jambo. Fahuwa i'tiradun ala qada' Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama wasimama kupinga kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Nafikiri mmeeleweka. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.